Yesu wetu hafananishwi, yuko hapa. Yeye ambaye ni mwema yuko hapa asubuhi ya leo. Yeye anayetenda miujiza yupo hapa asubuhi ya leo. Aliyekausha bahari yuko hapa asubuhi ya leo. Aliyeponya yupo hapa asubuhi ya leo. Ambaye aligawanya bahari ya Shamu yupo hapa. Lakini ambaye alituliza mawimbi wakati wanafunzi wanaondoka kwenda ng'ambo yuko hapa. Yuko hapa asubuhi ya leo. Anaweza akatuliza mawimbi ya ndoa yako. Anaweza kutuliza mawimbi ya familia yako. Anaweza kutuliza mawimbi ya afya yako. Anaweza kutuliza mawimbi ya biashara yako. Anaweza kutuliza mawimbi ya masomo yako. Unajua wakati mwingine unaweza ukapita katika hali yakawa ni mawimbi makali. Mawimbi makali yakawa na kusonga. Lakini yupo mtuliza mawimbi asubuhi ya leo. Yupo kwa lengo la kutuliza mawimbi. Yupo ambaye anatenda mambo kupita kawaida ya wanadamu. Wanadamu wana mipaka ya kutenda. Lakini huyu ambaye hafananishwi hana mipaka ya kutenda. Anatenda completely. Yaani anatenda jumla jumla. Anatenda katika viwango visivyo vya kawaida. Kwa nini unapata mashaka? Kwa nini unapata shida? Hivi kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unaona unachokiamini sio sahihi? Kwa nini unafika mahala unasahau? Hivi kwa nini unasahau? Wakati unaye Mungu anayetenda mambo yasiyo ya kawaida. Yuko Mungu anayefanya yasiyo ya kawaida. Hivi kwa nini unasahau? Kwa nini umekata tamaa? Kwa nini umekosa furaha ya wokovu wako? Hivi kitu gani kimesababisha ukakosa furaha ya wokovu? Umekosa na nafasi ya kumsifu Mungu kwa furaha. Umeona kama Mungu hakutumaini hafanyi chochote kwako. Umeona kama sio mtu wa kutumaini, umeona kama sio wa kumtegemea. Kwa nini umefika hapo? Wakati yeye anaweza akafanya zaidi ya vile unavyofikiria. Yeye anafanya zaidi ya vile unavyotarajia. Kwa nini unafika huko? Hebu geuza mawazo yako. Geuza fikra zako. Hebu geuza, geuza. Geuza tumaini lako sasa. Geuza. Geuza, anza kumtegemea. Anza kumtumaini. Anza kumkubali. Anza kumfurahia. Jina lake linapendeza. Jina lake lina vitamu. Jina lake ni ngome. Kwa nini unakata tamaa wewe? Hivi kwa nini unavunjika moyo? Kwa nini unafika hapo ulipo? Kwa nini? Hivi kwa nini umekosa hata tumaini la kumtegemea Mungu? Kwa nini umefika mahala hata hudumu umeona ni ngumu? Wakati uko na Mungu anayefanya mambo yasiyo ya kawaida. Wakati uko na Mungu ambaye anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Hivi kwa nini unafika mahala unakata tamaa juu ya tatizo lako? Inawezekana madaktari wakasema wanavyoweza kusema, maana wana kikomo cha kusema, wana kikomo cha utaalamu. Lakini yuko Mungu ambaye hana kikomo cha utaalamu. Hata tatizo lako leo lina uwezo wa kuondoka, maana Mungu hawekewi mipaka, hawekewi mipaka na vipimo, hawekewi mipaka na utaalamu, hawekewi mipaka na mazingira, hawekewi mipaka na maono ya mtu. Yeye ana maono yake, yeye ana utekelezaji wake, yeye ana uwezo wa kutenda, yeye ana uwezo wa kujibu, yeye ana uwezo, ana uwezo, ana uwezo wa kutenda kwako. Kwa nini unafika hapo? Rekora baba rabo shandarabo rabo rakoitarabo. Hebu jiachie, hebu rudisha matumaini yako kwa Mungu. Unajua umetembea kama mnyonge, umetembea kama mtu usiye na matumaini, wakati uko na Mungu mwenye nguvu, wakati uko na Mungu awezaye kugeuza mambo yakawa mambo. Mbona umetembea kinyonge hivyo? Mbona umetembea kinyonge namna hiyo, wakati yuko Mungu anayeweza kubadilisha mambo?
Liko tumaini, liko tumaini, liko tumaini, liko tumaini, maana ana uwezo wa kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Rikora Baba, sante Bwana, unafanya mambo yasiyo ya kawaida maishani mwetu. Jehova, ninakusihi asubuhi ya leo ukafanye, ukafanye, ukafanye. Yesu, fanya kwa mama huyu, fanya kwa baba huyu, fanya kwa binti huyu. Wewe unajua ni wakati gani ambao mawimbi yanakusuka. Unajua hapo upo, unajua unapitia wimbi gani. Mimi siwezi kujua, lakini Roho Mtakatifu anajua. Kwa hiyo una haja ya kushangaa, una haja ya kupoteza muda, wewe una haja ya kujichimbia ukaingia kwenye chumba chako cha siri. Biblia inasema na yeye aonaye sirini atakujaza. Kwa hiyo ukiendelea kushangaa shauri yako, lakini neema ya Bwana ipo asubuhi ya leo kwa watu wanaojiachia. Msaada wa Bwana upo kwa watu wanaojiachia, wanaoingia kwenye chumba cha siri ili Bwana awajaze. Yupo hapa. Wewe jiachie tu, Bwana akuhudumie. Lakini ukishangaa shauri yako, Bwana tembelea walio tayari. Bwana anakutana nao. Yeye haja yako anaijua, lakini tatizo lako pia analijua. Mawimbi unayopitia anayajua. Wapi unateseka anapajua. Pagumu papi unapopitia anapajua. Wewe ingia kwenye chumba chako cha siri, alafu mwambie Bwana ni hili hapa. Mwambie Bwana ni wimbi hili hapa. Mwambie Bwana wimbi ni hili hapa. Mwambie Bwana wimbi ni hili hapa. Linataka kuniangamiza wimbi hili hapa. Linataka kunitoa kwenye imani wimbi hili hapa. Linataka kunitoa kwenye matumaini wimbi hili hapa. Nataka kunitoa kwenye uwepo wimbi hili hapa. Bwana onaye anakutoa hapo. Bwana onaye anakutoa kwa jina la Yesu. Bwana anakutoa kwenye wimbi hilo kwa jina la Bwana. Bwana anakutoa. Bwana anakutoa. Bwana anakutoa. Bwana anakutoa kwenye wimbi hilo unalopitia. Bwana anakutoa. Maana yupo, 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 yupo Jehova, yupo, yupo katikati yetu, yupo kwa jina la Yesu, yupo, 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 yupo. Bwana anakutana na wewe, anaachia, anaachia nguvu zake, nguvu zake zinaachiliwa, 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 zinaachiliwa. Na kama kuna ila za kuzimu, kama kuna ila za kuzimu, kama yako mapepo, tangazo linakuja, tangazo linakuja, lazima yafunge virago kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila vinyamkela tangazo vinaondoka, vinaondoka kwa jina la Yesu. Vifungo, vifungo, vifungo vyote, vyote vinaamuliwa kwa jina la Yesu, vinaondoka kwa jina, kwa jina, kwa jina, kwa jina, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tamka, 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 tamka neno, usinyamaze. Tamka, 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 peleka, peleka chako mbele za Bwana. Liko rabababa rabo rakota rabo riabo riakaribo rebai torobo riba rikoyantabo sayatoro sekabo ramo sakabo. Neema, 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 neema ya Bwana inakutana na mama mmoja hapa, inakutana na wewe hapo, inakutana na wewe, wewe hapo, inakutana na wewe, inakutana na wewe neema ya Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Liko rabababa, liko rababa, diko rababo, ilai torabo, rima isakabo. Hebu achia moyo wako, Achia nguvu za Bwana zikujaze. Hebu achia, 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 achia. Hebu jiachilie. Bwana anataka kutana na mtu asubuhi ya leo. Bwana anataka kutana na mtu asubuhi ya leo. Anataka kutana na mtu asubuhi ya leo. Roho Bwana anataka kutana na mtu. Akutane na mtu, akutane na mtu. Achilia moyo wako. Hebu achia, achia, achia moyo wako. Achilia moyo wako. Achilia moyo wako. Bwana akutane nawe. Akutane nawe, akutane nawe. Yupo, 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 yupo. Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akaachiliwe kwako. Akaachiliwe kwako. Akaachiliwe kwako. Tunataka viwango vingine vya kutembea na Mungu. Hatutaki kutembea na Mungu katika mazoea. Ukitembea katika mazoea unakata tamaa. Shetani anakudanganya, shetani anakuragai, maana umeacha nguvu za Mungu kuwa pamoja na wewe. Lakini mchana wa leo nitangaze ya kwamba Bwana anataka ajaze mtu. Bwana anataka kujaze nguvu. Bwana anataka kujaze nguvu. Bwana anataka kujaze nguvu. Nasi tunawataka mashujaa, mashujaa wa imani ambao wamejaza nguvu. Unajua mashujaa wa imani walijaa nguvu, walijaa nguvu, walijaa nguvu, walijaa nguvu. Hata walipokutana na vikwazo hawakukata tamaa, walijaa nguvu, walijaa nguvu. Nami nitamke asubuhi ya leo, yoyote yule aliyejiachia anajaa nguvu, anajaa nguvu, anajaa nguvu, anajaa nguvu. Bwana akujaze, Bwana akujaze, Bwana akujaze, Bwana akujaze, Bwana akujaze, Bwana akujaze, Bwana akujaze. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea upendeleo, pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea uwezesho, pokea baraka, pokea kuinuliwa, pokea kwa jina la Bwana. Rikora baba ribosakaba riadabu rimaikoto riba robosaka rimaba raitakabo. Bwana anakujaza, Bwana anakujaza, Bwana anakujaza. Achilia, achilia moyo wako, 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 achilia moyo wako. Bwana akujaze, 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 Bwana akujaze. Riko saka. Yuko hapa leo, yuko hapa Yesu, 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 yuko hapa Yesu. Yako mambo ambayo yanakuwa mafupa mikavu. Yako mambo ambayo unapitia katika maisha yako yamekuwa kama mifupa mikavu ambayo haina uhai, yamekuwa yana nyama, yamekuwa yana uhai. Inawezekana ni biashara yako imekuwa haina uhai, imekuwa kama mifupa mikavu. Yawezekana ni ndoa yako, yawezekana ni watoto wako, lakini inawezekana ni afya yako. Unawezekana ukaona kama mifupa mikavu. Yawezekana ni huduma yako. Inawezekana ulianza vizuri, ulikuwa mwanakwaya mzuri ukaimba, ulikuwa mama mzuri ukaimba, ukawa na huduma nzuri ukafanya, ikafika mahali ikawa mawimbi yakaja, ikafika mahali ikawa huduma kama mifupa mikavu, ikafika mahali ikakosa uhai. Asubuhi ya leo unayo nafasi ya kutabiri. Asubuhi ya leo unayo nafasi ya kutabiri.
Uhai. Bwana ana uwezo wa kurudisha nyama. Bwana ana uwezo wa kurudisha mishipa. Bwana ana uwezo wa kufanya upya. Ezekieli 37 mstari ule wa kwanza mpaka wa 11, Biblia yangu inaniambia ya kwamba Ezekieli akapelekwa kwenye bonde lililojaa mifupa mikavu. Ezekieli akaulizwa ya kwamba, je, mifupa hii yaweza kuishi? Ezekieli akasema ya kwamba wewe Bwana wajua yote. Mungu akamwambia Ezekieli, hebu tabiri juu ya mifupa hii ili iweze kupata uhai. Ezekieli akatabiri juu ya mifupa, ile mifupa ikasogeleana, nyama zikaanza kuumbika, mishipa ikaanza kuumbika. Ezekieli akaambiwa, kitu gani kimekosekana? Ezekieli akasema ya kwamba hakuna pumzi ndani ya mifupa hii, hakuna pumzi ndani ya mwanadamu huyu aliyeumbika tena kwa upya. Bwana akamwambia Ezekieli, hebu tabiri juu ya upepo. Upepo ukatabiriwa ukaja, ukaijaza ile mifupa mikavu iliyosogeleana, ikaumbika, ikawa nyama, ikawa mishipa. Upepo ukaingia, hewa ikaingia, ikawa nafsi ya wanadamu makutano mengi. Nami asubuhi ya leo nikwambie jambo, inawezekana kuna mahala unapita umeona kama mambo yanaelekea kufa, lakini inawezekana mambo mengine umeyaona kama yamekauka kabisa. Mimi sijui, inawezekana ni kiroho chako kimekauka, kimekuwa mifupa. Inawezekana ni familia yako imepoteza nafasi ya uhai. Inawezekana ni maisha yako ya kawaida ya uchumi yamepoteza uhai. Lakini asubuhi ya leo nikwambie jambo, una uwezo wa kubadilisha mambo yakawa. Ezekieli alibadilisha mambo, uhai ukatokea. Nami nitamke neno kwa ajili yako asubuhi ya leo ya kwamba Bwana aweze kuyafanya mambo. Ana uwezo wa kurudisha uhai katika biashara yako. Ana uwezo wa kurudisha uhai katika watoto wako. Ana uwezo wa kurudisha uhai katika afya yako. Ana uwezo wa kurudisha uhai katika afya yako. Ana uwezo wa kurudisha uhai katika kiroho chako. Maana inawezekana umepoteza furaha ya wokovu, lakini tamke neema asubuhi ya leo ya kwamba Bwana ambaye ana uwezo wa yote anaweza kurejesha. Na wewe unatakiwa kutabiri tu. Wewe unatakiwa kutabiri tu na kusema, Bwana nataka mambo mapya, kwamba Bwana nataka upya wa maisha yangu, kwamba Bwana nataka upya wa maisha yangu, kwamba Bwana nataka upya wa maendeleo yangu, kwamba Bwana nataka upya wa huduma yangu, kwamba Bwana nataka upya wa maendeleo yangu, kwamba Bwana nataka upya wa afya yangu, kwamba Bwana nataka upya wa ndoa yangu. Yes. Nguvu za Bwana ziko hapa. Nguvu za Bwana ziko katikati yetu asubuhi ya leo. Bwana anatenda mambo katika maisha yako mama. Huna haja ya kufika mahala ya kukata tamaa, wala huna sababu ya kukosa amani katika moyo wako. Hauna sababu ya kuona Yesu ana uzuri wowote, lakini Yesu ni mzuri, jina lake lapendeza. Zaburi ya 135 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Mstari wa tatu, Biblia inasema jina la Bwana lapendeza. Una haja ya kukata tamaa? Yeye yupo, yeye yupo. Amesema katika kitabu cha Mathayo sura 18 na ule mstari wa 18, amekupa nafasi ya kuzungumza, anakupa nafasi ya kuamuru, amekupa nafasi ya kufanya mambo, amekupa mamlaka.
Anasema yeyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, yeyote mtakayoyafungulia duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unavunjika moyo? Kwa nini unaona hapo wewe ulipo huwezi kutoka? Kwa nini? Wakati umepewa mamlaka ya kutabiri, umepewa mamlaka ya kusema, umepewa mamlaka hiyo. Kitabu cha Yohana sura 20 mstari wa 23. Biblia yangu inaniambia Yesu anatoa mamlaka kwako kwamba wowote mtakaowaondolea dhambi watakuwa wameondolewa, wowote mtakaowafungia watakuwa wamefungiwa. Kwa nini unakata tamaa wakati unayo mamlaka? Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unafika hapo ulipo hivi? Kwa nini? Kwa nini huduma yako imekuwa hivyo kama ulivyo? Kwa nini umekuwa kama sio mwanzo ulivyokuwa? Ile shauku ya mwanzo imeenda wapi? Nani ameipoteza? Nani amechukua hiyo shauku yako? Ile spidi yako nani kaichukua? Vile ambavyo ulivyokuwa unafanya, nani amechukua hilo? Wakati Mungu amekupa mamlaka. Mungu amekupa mamlaka ya kufunga, ya kufungua. Kwa nini hivi? Kwa nini umefika hapo? Una sababu au una sababu ya kufika hapo. Unaye Mungu. Mama, unaye Mungu. Tunaye Mungu anayeweza. Baba unayenisikiliza, tunaye Mungu anayeweza. Lakini nakwambia tunaye Mungu anayeweza. Mimi kweli naweza nisijue tu, lakini Mungu anajua, kwa sababu yeye ndiye anaweza akafanya kupita kawaida unavyofikiri. Anaweza kufanya, anaweza kujibu, anaweza kubariki, anaweza kuponya, anaweza kukutoa upya. Nami nikusihi katika jina la Yesu, usikate tamaa. Nikusihi katika jina la Yesu, rudi katika nafasi yako ambayo ulikuwa nayo katika kutumika. Rudi, rejea katika hali yako uliyokuwa nayo mwanzoni. Rejea. Leo hii tunazungumza juu ya idara kutofanya kazi zake, zimepoteza uelekeo. Lakini kwa nini? Watu wamekosa shauku, watu wamekosa hamu ya kufanya, wameshindwa kutambua ya kwamba wanaye Mungu awezaye kufanya mambo. Yako matokeo katika Yesu Kristo, yako majibu katika Mungu awezaye. Kwa hilo ambalo lilikukatisha tamaa leo liondoke kwa jina la Yesu. Kile ambacho kilikuwa kikwazo cha maendeleo yako leo kiondoke katika jina la Yesu. Kile ambacho kilisababisha huduma yako irudi nyuma leo amua kutabiri kiondoke kwa jina la Yesu. Mungu anataka watu ambao ni wachapakazi, wanaomtendea Bwana kwa nguvu, wanaoona shauku kutenda kwa Mungu, na hao Bwana huwabariki, na hao Bwana huwatetea, na hao Bwana huwajibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu nipungie mkono wako namna hii.